إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kama inavyofahamika ya kwamba ametuumba sisi waja wake kwa ajili ya kumwabudu yeye Mola wetu subhanahu wa ta'ala, na yeye Mola wetu subhanahu wa ta'ala akatuwekea mambo mbalimbali ya kutukurubisha sisi kwake yeye Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Na katika hayo au katika makubwa zaidi ambayo yanamkurubisha mtu kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala ni yeye kujitolea katika kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha kwamba dini hii inakwenda mbele. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi ambao mmeamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wabtaghu ilayhi alwasila, na tafuteni kwake yeye alwasila, yani kitu kitakachowakurubisha kwake yeye. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, pambaneni katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kufaulu. Kwa hiyo subhanahu wa ta'ala akatuwekea mambo mbalimbali ya kutukurubisha kwake yeye subhanahu wa ta'ala, lakini kubwa katika hayo ni mtu kujitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali na mali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelizungumza jambo hili na utukufu wake katika hadithi mbalimbali. Katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ambaye ameipokea Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisimama kwenye mimbar. Anasema Abu Sa'id kwamba inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qama ala al-mimbar, siku moja alisimama juu ya mimbar, faqala, akasema innama akhsha alaykum min ba'di ma yuftahu alaykum min barakati al-ard, kwa hakika ninachoogopea baada yangu mimi kwenu nyinyi, ma yuftahu alaykum min barakati al-ard, ni vile vitakavyofunguliwa kwenu nyinyi katika matunda ya ardhi, yale mambo mazuri ya ardhi yakafunguliwa. Thumma dhakara zaharata dunia, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja mapambo ya dunia, kwamba dunia itakuja itaiva. Kwa hiyo watu watakuwa ni sababu ya kufitinika kupitia dunia. Kubwa alikuwa analiogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake ni hilo. Fabadaa bi ihdahuma, akaanza Mtume salama kulitaja moja lao, wathana bil ukhra, na akalisifu jingine katika yale mapambo ya kidunia. Faqama rajulun, akasimama mtu mmoja, faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayati alkhairu bisharri, je, khairi inaweza ikaja na shari? Kwamba dunia kuchanua na ikawa nzuri ni kheri, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia watu. Je, sasa hilo linaweza likaja likaambatana ndani yake kukawa kuna shari? Fasakata anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume salama akamnyamazia yule bwana, hakumjibu.
Qulna, anasema Abu Sa'id al-Khudri, tukasema yuha ilayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa wahi, ndio maana akanyamaza, hakumjibu. Wasakata nnasu, na watu wote wakanyamaza. Kaanna ala ruusihim at-tayr, kana kwamba kuna katika vichwa vyao ndege, kwa ule utulivu wao waliokuwa nao. Thumma innahu masaha an wajhihi arruhadaa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapangusa katika uso wake jasho, kwa kuwa alikuwa akiteremshiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, jasho linamtoka. Faqala, kisha akasema, aina sailu anifa, yuko wapi yule muulizaji aliuliza hivi punde? Mtume salama akamuuliza yule muulizaji, awa khairun hu, je, hiyo ni kheri? Kamuuliza mara tatu. Kule dunia kuchanua na mambo yakafungukia watu, je, ni kheri hiyo? Innal khaira la yati illa bil khair, kwa hakika kheri haileti isipokuwa kheri. Hivyo ndivyo ilivyo, kheri haileti isipokuwa kheri. Kuna mambo kwa dhahiri yake ni kheri, lakini ndani yake kuna shari imejificha, na kuna mambo dhahiri yake ni kheri na ndani yake ni kheri vile vile, kama ulivyo Uislamu ni kheri nje na ndani, lakini mali ni kheri nje, lakini ndani yake kuna shari imejificha, hasa ukizingatia mtu aliichuma vipi, aliitumia vipi. Kwa hiyo kuna kijishari ndani yake kimejificha kutokana na vile mali alivyoipata na vile atakavyoitumia. Mtume salama akamwambia, innal khaira la yati illa bil khairi wa innahu kullama yumbitu rabi'u, na kwa hakika kila pale ambapo yumbitu rabi'u, arrabi'u ni kipindi katika vipindi vya mwaka, yani kipindi cha mvua nyingi, kwa mimea ikawa imeota. Anamwambia wa innahu kullama yumbitu rabi'u, kwa hakika mambo yalivyo kila pale ambapo mimea hustawi katika kipindi cha arrabi', ma yaktulu habatan au yulimu, ndivyo vile ambavyo anauawa, anaangamia mnyama mwenye kula sana, au yulimu, au likampelekea katika mauti, yeye akawa hachagui. Na vile vile pamesemwa ya kwamba arrabi'u huwa nahru saghir, ni mto mdogo, yani pahala pakawa pana mto, pembeni pakamea majani, kila aina ya majani. Kwa hiyo mnyama kawa hachagui la kula, shubiri anapeleka hili, anapeleka hili, tampelekea katika kufa. Ni neema imekuja ya majani yakastawi kwa kiasi kikubwa, lakini ndani yake kuna shari kwa vile atakapotumia yule aliyeneemeshwa na neema hiyo. Kisha Mtume salama akasema, illa akilatal khadhiri, isipokuwa yule atakayekula ndishwa, majani haya ya kawaida ambayo wanyama wanakula. Akalat hatta idha mtalaat khasirataha, akala mpaka vikajaa vile viwele vyake. Akalat hatta idha mtalaat khasirataha, mpaka vikajaa vile viwele vyake, tumbo lake likashiba. Istaqbalat shamsa, jua likachomoza. Fathalatat wa balat, na maana akakidhi haja yake, vile alivyokula vikatoka, kisha manufaa yakabaki katika mwili. Ameshiba mwili wake, lakini ule uchafu akautoa. Kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna hadha almala, kwa hakika hii mali, khadhiratun hulwa, mali ina rangi ya kijani kibichi na ni tamu. Wa ni'ma sahibu almuslimi, hapa ndipo anakusudia, na bora ya mtu Muislamu, aliye bora katika mtu Muislamu. Wa ni'ma sahibu almuslimi, bora ya mtu Muislamu, liman akhadhahu bihaqihi, ni yule aliyeichukua kwa haki yake. Fajalahu fi sabilillah, akaijalia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man lam ya'khudhuhu bihaqqihi, na yule ambaye hakuichukua kwa haki yake, fahuwa kalakili alladhi la yashba'u, anakuwa ni kama yule mlaji ambaye hashibi, kila akila hashibi. Wa man lam ya'khudhuhu bihaqqihi, na yule ambaye hakuichukua kwa haki yake, fahuwa kalakili alladhi la yashba'u, ni kama mlaji ambaye hashibi. Wa yakunu alayhi shahidan yawm alqiyama, na itakuwa juu yake ni ushahidi siku ya Kiyama. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Kuvitumia vipawa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi katika zile neema zake, Katika kuisongesha mbele dini yake kwa hali moja au nyingine, ima ni mtu kwa maarifa alionayo, kwa kipato ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, na chochote kile ambacho ni sababu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda mbele, hilo ndio jambo matulubu lenye kutakiwa kwa mtu. Na mwenye kurudi nyuma akawa yeye hana mchango wowote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mihangaiko yake ni kwa sababu ya tumbo lake, sababu ya familia yake ndio inamuendesha, lakini hana mchango katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi afahamu kwamba huyo hasara yake ipo karibu, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua na kuwapa iza wale ambao wanajishughulisha na kuisongesha mbele dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna moja au nyingine. Mtu akajitoa ima na kwa fahamu yake au kwa umri alionao, akaona umri huu mimi naweza nikasoma nikafundisha, au hichi nilicho nacho kinaweza kikasaidia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa yeye jambo lake ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itaenda vipi? Basi watu hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaachi hivi hivi. Imerekodiwa kwamba bwana mmoja alikwenda kwa alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, akamwambia ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, ausini, niusie, nipe usia. Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala akamwambia maneno machache tu, aizza amra Allahi, ndio usia wake, litukuze jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala haithu ma kunta, popote ulipo litukuze jambo la Allah. Fikra zako na mambo yako ni kwamba jambo la Allah hili litakwenda vipi? Yu'izzuka Allahu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atakupa izza. Aizza amra Allahi haithu ma kunta, lipe izza, litukuze jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo. Yu'izzuka Allahu, atakupa izza Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakutukuza na wewe. Sasa tizama mifano halisi ya miji mitaa tunayoishi, familia zetu, ndugu zetu waliotangulia, wengi wao wamekuwa yani wamesahaulika katika jamii, hawana nafasi tena baada ya kuondoka kwao. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefuta ule utajo wao kwa kuwa walikuwa hawana nafasi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka kwao na akawafuta ule utajo wao, hawakumbuki katika jamii, isipokuwa labda mfunguo tatu huku watoto ndo watakumbuka kama kuna mzee fulani naye tumtilie ubani, lakini vipi jambo lake limekwisha, hana nafasi katika jamii. Lakini tizama wale ambao walijitoa katika kuisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna moja au nyingine, kwa kipato chake hicho kidogo, ama yeye ana maarifa kidogo, akamwambia na mimi nitilie mchango katika, nifundishe, nifanye hivi, maadam ni jambo linapeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, naye akajitolea katika hilo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahifadhia heshima yao. Utaona ni watu wenye kukumbukwa kwa wema. Sasa sio kwamba sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhitajia kwamba hii dini yake haiwezi kwenda isipokuwa kwa uwepo wetu sisi. Sisi tunaweza tusifanye lolote katika dini hii, tusitoe mchango wowote, lakini dini ikaenda, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili yeye ndo analipeleka. Ila sisi kusimama kidete na sisi tukawa tutie mchango katika dini ya Allah, hii ni kheri kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa in tatawallaw, na kama mkirudi nyuma, mkikengeuka, mkawa hamna mpango na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iende vipi mbele, mkarudi nyuma, yastabdil qauman ghayrakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawabadilisha watu wasiokuwa nyinyi, watakuja watu wengine, thumma la yakunu amthalakum, kisha watu kuwa mfano wenu kama nyinyi wenye kuzembea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunatakiwa vile vipawa alivyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutizame tunavitumia katika namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu anasema, la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama, hazitonyanyuka nyayo za mja siku ya Kiyama baada ya watu kufufuliwa katika makaburi yao, basi hazitonyanyuka nyayo za mja kwenda popote pale, hata yusala an umrihi fima afnahu, mpaka aulizwe kuna umri wake aliumaliza kwenye nini, kwa kuwa umri ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umri mtu aliumaliza kwenye nini, ataulizwa jambo hili. Wa an ilmihi fima faala, na kuna kwa elimu yake alifanya vipi katika elimu yake. Wa amalihi min aina iktasaba wa fima anfaqahu, na kuna kwa mali yake aliichuma wapi na aliitoa wapi, yani yale matumizi aliitumia vipi mali yake. Wa an jismihi fima ablahu, na kiwiliwili chake mwili wake aliumaliza kwenye nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala pengine mtu alimpa siha, Ujana akapita, akapita utu uzima mpaka uzee. Sasa mpaka uko mwisho ulipitia kwenye mambo gani umri mpaka ukaumaliza? Hizi zote ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vipawa alivyotupa sisi ambao tutakuwa tuvitumie katika kuhakikisha kwamba tuna mchango katika dini yake. Kwa hiyo tusizembee katika hili jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa sisi mihangaiko yetu, harakati zetu ni kwa ajili ya matumbo yetu, familia zetu, lakini hatuna fikra na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume salama katika hadithi amemuombea maangamivu mja ambaye yeye hana mpango na akhira yake wala hana mpango na yani kuitengeneza akhira yake, akaipigania dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taisa abdu dinar, ameangamia mja mwenye kuabudu dinari. Taisa abdu dirham, ameangamia mja mwenye kuabudu dirham, kwa yeye mihangaiko yake ni pesa na familia yake ile. Wa abdul khamisa, na ameangamia mja alkhamisa ni nguo fulani hivi nzuri, mtu akawa anapenda mambo haya, ndiyo mihangaiko yake. In utiya radhi, kama akipewa anaridhia, wa in lam yu'ta sakhit, asipopewa anachukia. Ima Mola wake akampa akamkunjulia, basi utaona ana furaha, asipopewa anachukia, analalama. Kisha Mtume salama anasema taisa wantakasa, ameangamia mtu huyo na amefidikia, ameangukia pua. Wa idha shika falantakasha, na akichomwa na miba asiweze kuutoa. Yani anamwombea dua mbaya, hata kama akichomwa na miba asiweze kuutoa, yani tatizo dogo likimpata asiweze kulitoa tatizo, asilitatue, kwa kuwa ni abdu dinar, abdu dirham. Kisha Mtume salama akasema tuba liabdin akhidhi biinani farasi, kheri zote ni kwa mja ambaye ameshika kamba za farasi wake, fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ash'atha ra'suhu, zikiwa zimetimka nywele zake, mughbaratin qadamahu, hali ya kuwa miguu yake ni yenye kujaa vumbi. In kana fil hirasati kana fil hirasa, akiwa katika lindo la jeshi anakuwa katika lindo. Wa in kana fi saqati kana fi saqa, na akiwa katika akiwekwa katika mwisho wa jeshi huko, basi anakaa pahala pake, hana makuu, popote atakapowekwa anakaa. In ista'adhana lam yu'dhan lahu wa in shafa'a lam yushaffa. Alhasil ni kwamba sisi tuna haja ya kutizama vile vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, ni namna gani tunavitumia katika dini yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hizi ni neema zake, na kila neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha kwayo mja wake, basi ataulizwa nayo hiyo neema, iwe ni umri, iwe ni mali, iwe ni elimu, chochote kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alimneemesha kwacho mja, basi atamuuliza katika namna gani alikitumia. Sisi matumizi yetu makubwa ya hivi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, iwe ni umri, iwe ni maarifa, basi mchango wetu mkubwa uwe katika dini yake. Sharafu na izza ya watu ipo hapo, na nusura ya Allah ipo hapo. Wala yansuranna Allahu man yansuru, wallahi atamnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala yule mwenye kumnusuru yeye, yani mwenye kuinusuru dini yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqim as-salat.